Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
Au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Jina langu naitwa Thomas Mwangama. Mimi tumekaa sana pale Uhindini. Kitu kibaya ni hiki ambacho kinatukwasa mpaka kwenda kufa. Tumegombana nao halmashauri, wamekubali, wametupa plani, tumeanza na kujenga, tumejenga, tumepaua na kupaua vimbao vya mabuloko yetu. Mwishoni amekuja waziri mkuu, amekuja, tumeasamisha, amesema hilo nimelisikia, atalimaliza mkuu wa mkoa. Amekuja makamo Samia, naye amesema hili tumelisikia, atalimaliza mkuu wa mkoa. Ni kweli tumekaa, yule Samia huyu mkuu wa mkoa alikuwepo, amemhamisha tu, amekuja mwingine huyu, hatujakaa na kukaa naye, amebomoa vibanda vyetu. Hatujui mabloko yameenda wapi, hatujui misumari yetu imeenda wapi, mbao zetu zimeenda wapi. Tunahangaika hata pa kufika tuseme vitu vyetu vimeenda wapi. Hiki kinatukwasa mpaka kufa mwanangu. Mali zetu zimepotea. Gharama ile tulitoa pale hatujalipwa kitu chochote. Hajatuhamasisha kwamba hiki kitu njoo tukae au muondoe vitu vyenu. Naona barabara kama wanalima wanasema uondoe bati lako, uondoe matofali yako. Ndio unabeba unakwenda kujenga. Sasa bloko zetu zimekwenda na mbao zetu zimekwenda. Tulianza na kupaua vibanda. Plani zote tunazo za pale ambapo walikubali wa halmashauri. Tena wanageuka kama kinyonga. Msijenge. Na vitu vimepotea hivi hivi. Kuto useme hatuna huku Mbeya. Tumeumia mama. Tumeumia mwanangu. Matunda huku yanaenda kwenye mtu kule, tunaokota mwenye mifereji, tunaosha, tunaweka tena penye meza. Kweli ni soko hilo? Hatukiteremka hapo utaona matunda huko tumepanga. Yanaenda mule tunaokota, tunaosha, tunaweka.
Ni sehemu tu ya sauti ya baadhi ya wafanyabiashara walilokuwa soko la Uhindini jijini Mbeya, wakitoa kilio chao cha muda mrefu juu ya miundombinu bora ya soko ambalo kwa sasa lipo pembezoni mwa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Joseph Mwakitalima ambaye ndiye mwenyekiti wa soko hilo ameongoza baadhi ya wafanyabiashara wa eneo hilo katika kutoa kilio chao kwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson.
Jina langu naitwa Joseph Mwakitalima, nikiwa mwenyekiti wa soko hili. Mama, tunashukuru kwa kututembelea. Karibu sana. Pole na safari zote unazotuhangaikia sisi. Sisi huku tuna tatizo. Ni lazima tulete kilio kwako. Kilio chetu kikubwa ni soko. Sisi soko hatuna. Tuliletwa kwa muda kama miaka 8 iliyopita kwamba tunajenga soko haraka, nendeni mkakae kwa muda alafu mrudi. Matokeo yake ni kwamba tumesahauliwa moja kwa moja mpaka dakika hii. Kwa hiyo kilio chetu ni kwamba tunahitaji soko. Huku tuko sio rafiki kabisa kibiashara. Yaani tunahangaika. Nina imani mkurugenzi anajua, mkuu wa mkoa anajua, nani mkuu wa wilaya anajua. Na kilio tumepeleka kwamba tafadhali tafadhali, hili ndio soko kubwa na ndio sura ya nchi. Lakini sasa katika mkoa wa Mbeya kwetu tukae huko? Hapana. Kwa nini tusirudi pale? Tumeomba sana sana sana, lakini kusikilizwa kwetu ndio hivyo tena. Lakini mama, maadamu umefika, tunashukuru kwamba angalau utatutoa hapa tulipo ukatusogeza ambao patakuwa na unafuu. Kwa hiyo ndio yangu mama, kilio changu ni soko. Wote unaona mama zako, kilio chao ni soko. Huku hakuna biashara ya aina hiyo.
Soko kuu, lakini hapa tunaita wapi? Ilikuwa Uhindini. Lakini sasa tunaitwa Jalalani. Huku kwenye jarada. Kwenye jalala sijui.
Mimi naitwa Aidan Aston Chanya. Mimi ni katibu mdogo wa soko hili hapa. Labda niseme tu kwa kifupi kwamba nashukuru Mungu kwa ajili ya ujio wa naibu spika mama yetu Dr. Tulia Ackson, karibu sana.
Kama alivyoongea mwenyekiti, japo amesema kwamba tusirudie alivyoongea mwenyekiti, lakini kubwa ni kwamba mwenyekiti ameongelea habari ya soko. Soko tunaloliongelea ndugu Spika ni kwamba ni soko kuu, maana tulikuwa na soko letu tangu mwaka 2010 pale Uhindini, ambalo tangu mwaka 2010 lilipoungua tukaletwa hapa mwaka 2011 mwezi wa 6. Tulipoletwa hapa tuliambiwa tunakaa hapa kwa muda mfupi, hata miaka mitatu isiishe. Lakini kwa bahati mbaya tumekuwepo hapa, tumepeleka maombi yetu halmashauri ya jiji, kwa meya, mahali pengi katika serikali hii, lakini hatujafanikiwa mpaka siku hii ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama unavyoona hili soko jinsi lilivyo, halina hadhi ya soko kuu. Na labda tu muda wako hautoshi, lakini nilipenda kama inawezekana tukutembeze mama, uangalie kuanzia mwanzo wa soko mpaka mwisho wa soko, uangalie jinsi lilivyo, mabati yamechoka, zile mbao zimechoka.
Geoffrey Kajigiri ni diwani wa kata ya Sisimba.
Kama mnavyofahamu, halmashauri yetu ya jiji iko chini ya Chadema. Pamoja na mipango, tunaweza kuwa na mipango mingi mizuri, lakini mwisho wa siku lazima tuwashirikishe wenzetu. Kama wakiamua kukataa, hatuna nguvu ya kuwalazimisha. Lakini kwa sababu amefika naibu spika, naomba kuna mambo mengine atayachukua ili aone akaenda atayapeleka mbele au afanyeje.
Kilio hiki kimesikiwa na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson, na hii ndiyo kauli yake.
Jamani, kwanza nianze kwa kuwapa pole kwa changamoto mlizopitia wakati huo, kama mnavyosema miaka 10 iliyopita, poleni sana. Lakini niseme hizi changamoto zingine zilizozungumzwa hapa pia nimezisikia, na kwa sababu mmeeleza kwa mtiririko kwamba ni mambo gani ambayo yametokea na sasa hivi imefikia wapi. Kwa hiyo niseme nimeyasikia na nimemsikia pia kiongozi wetu akizungumza kuhusu viongozi mbalimbali ambao walishasikia hoja hii na wakasema wataifanyia kazi. Lakini na nyinyi pia mmemsikia hapa Mheshimiwa Diwani akieleza hizo changamoto. Kwa hiyo yako mambo ambayo serikali kuu inaweza kufanya moja kwa moja na yako mambo yanayopaswa kufanya na serikali zetu hizi za kwa maana ya viongozi wetu wawakilishi wa hapa. Lakini pia amezungumza kiongozi wetu mwingine hapa kwamba pengine tungeweka utaratibu barabara iwe inapitika ili mpate sasa watu wawe wanapita njia hii ili ndio wawe wanasimama hapa kuweza kununua hivyo vitu, maana kama hawapiti hapa manake na biashara haipo. Kwa nadhani hilo ndo tunaweza kufanya nalo haraka, kwa sababu hilo sasa ni la utekelezaji, sio la kusubiri mtu mwingine. Ni kazi yao halmashauri kututengenezea barabara, lakini hili linawezekana kufanyika. Pengine si lami, lakini sisi tutafanya utaratibu wa kuleta kifusi hapo, lakini naona vijana wengi wako hapa watatoa wao nguvu kazi kwa ajili ya kusambaza ili barabara iwe inapitika na tupate sasa wateja wanaopita kwenye hili eneo. Mambo mengi kama nilivyosema yamezungumzwa kuhusu waya wa umeme na mazingira yaliyopo, lakini hayo yatatuchukua muda, ila kwa sasa hivi tunaweza kushughulika na hili la barabara. Kipindi hiki ni cha mvua kidogo, kwa hiyo pengine hata tukiweka kifusi kitaondoka. Kwa hiyo tujipe muda kidogo. Mimi viongozi kwa sababu wapo hapa, wao mtashauriana kwa pamoja na mwenyekiti na viongozi wengine lini hilo zoezi lifanyike, lakini kwa siku ya leo sisi tutaacha hiyo hela ya kifusi, alafu muda utakapokuwa mzuri mtaweka vizuri na mitaro ili mambo yaende vizuri.
Ubarikiwe, ubarikiwe mwanangu.
Kwa hiyo kwa siku ya leo nitamkabidhi hapa mwenyekiti shilingi milioni 1 kwa ajili ya kifusi.
Amina. Haleluya, ubarikiwe mama. Tena
Barikiwa na Bwana.
Amina.
Barikiwe sana.
Ya, tunakushukuru. Naona barabara hapa bwana.
Isakuno nkamwakaze ogwa isakuno mama kiala kutule.
Amin.
Mungu atupapili wako mwamba.
Amina.
Mungu akubariki sana.